Alhamdulillahi fatiri samawati wal ardi ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihat.
Vipi shekhe, mbona umeacha kusoma? Nini shida?
Natafakari kuhusu ulimwengu wa malaika uko vipi?
Naomba kuuliza swali. Kama ikitokea watu wengi sana wamekufa na kule kaburini kuna malaika wawili, Munkar na Nakir, na wale watu wakazikwa sehemu moja, sasa kila mtu anakuwa na malaika wake au malaika hao hao wawili anapita kwa kila mtu mmoja mmoja?
Ninaumia, ninateseka kweli moyoni sina.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'du. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, biidhnillahi ta'ala tumekutana tena katika kipindi ukipendacho Alamu almalaikatul abrar, ulimwengu wa malaika. Na leo biidhnillahi ta'ala tumeingia kwenye pointi muhimu sana. Tazungumzia adadul malaika, idadi ya malaikatur rahman, bal na majina yao, asma'u almalaika, majina yao. Lakini pia tutazungumzia kazi zao. Kuna malaika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kazi zao pia ni kazi ingekuwa kama mimi na wewe, ingekuwa mtihani. Kuna mmoja anapuliza roho kwa idhini ya Allah, kuna mwingine anaitoa ile roho, lakini hawana ugomvi kama alivyosema Allah, wama minna illa lahu maqamun ma'lum. Inawezekana kapuliza roho jana, huyu leo anakuja anaitoa, na wala hasemi huyu mtu wangu nimempuliza roho jana tu. Kila mmoja anafanya jukumu lake vile alivyokuwa katumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutajifunza vile vile katika jambo la ajabu sana katika kazi za malaika, vipi malakul mauti anaweza kuua watu kwa wakati mmoja maeneo tofauti ya mbali. Allahu akbar. Anakufa mtu Tanzania, anakufa mtu Kenya, anakufa mtu Uganda, anakufa mtu Ethiopia, bali sio watu, wanakufa watu idadi kubwa wakati mmoja. Vipi linafanyika sala kama hili? Je, malakul mauti yupo kila nchi? Malakul mauti wapo wengi au ni mmoja? Au kama wapo wengi ni idadi yao ni wangapi wanaoshughulika na kadhia ya kuweza kufisha? Takriban haya yote tunaweza kuyaona biidhnillahi taala kwenye kipindi chetu inshallah. Mujaddada uhayika bi tahiyya islamia al-khalida. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, biidhnillahi taala tutazungumzia an adadi almalaika, idadi ya malaika. Idadi ya malaika ni kubwa sana, kubwa, adadun hailun, na hakuna anaitambua isipokuwa Allah peke yake. Adadul malaika, idadi ya malaika ni kubwa sana, kubwa, ukubwa ambao sio rahisi kuweza kuutambua. Lakini naomba nikwambie kuna maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akianza kutaja idadi ya malaika walivyokuwa wengi sana, idadi yao Mwenyezi Mungu alivyokuwa kawataja malaika ni wengi sana. Almalaikatun khalqun kathirun la ya'lamu adaduhum illa alladhi khalaqahum, malaika ni wengi sana, hakuna anejua idadi yake isipokuwa yule ambaye amewaumba. Na aya katika Sura Al-Mudaththir ambao ni aya 31, qala Allahu ta'ala wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna anayejua idadi ya askari wa Mola wako isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu aliwaumba. Adadun hailun, idadi kubwa. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Na sisi tunapiga mahesabu bao wa Tanzania wako wangapi, mpaka mwisho watu duniani wanatambulika, bali inakuja mpaka kufanya sensa ya watoto wako wangapi, wanawake wangapi, vijana. Lakini sensa ya malaika, la ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna mwenye uwezo wa kujua idadi ya malaika. Lakini kwa ujumla kutokutambulika sio kwamba ni Yataka kutupa picha kwamba malaika ni wengi, lakini sikiliza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa idha aradta an ta'lama kathratahum fasma ma qalahu sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka kujua ukubwa wa idadi ya malaika, sikiliza maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil baitil ma'mur alladhi fi samai sabi'a. Mtume aliposema Baitul Ma'mur ambayo ipo mbingu ya saba, qala alayhi salatu wasalam, fa idha huwa yadkhulu fi kulli yawmin 70,000 malakin, kila siku wanaingia malaika 70,000, la yauduna ilayhi akhira ma alayhim, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kila siku wanaingia malaika 70,000 na hawarudii. Bimaana akiingia leo haingii tena. Kul yawm yadkhul fil bait al-ma'mur 70,000 malak, kila siku wanaingia malaika 70,000 na anakuwa ndio kapata shifti ile, huwa hapati mara nyingine ya kurudia. Bali imekuja hadithi nyingine ya kuonyesha uwingi wa idadi ya malaika wa Mwenyezi Mungu. Hadithi hii ni ile sema attati samaa wa huqqa laha an ta'it, mbingu imetoa sauti na ina haki itoe sauti hiyo. Kisha Mtume wa Mwenyezi Mungu akasema ma min mawdhin arba asabi, hakuna sehemu ambayo ina usawa wa vidole vinne ima au hivi isipokuwa kuna malaika. Hakuna sehemu ambayo kuna usawa wa vidole vinne ya nafasi isipokuwa kuna malaika. Allahu akbar. Pamoja na hii ni kuonyesha katika baadhi ya maajabu ni wakubwa, lakini mpaka mbingu imeweza kujaa idadi kubwa ya malaika, mbingu ya kwanza mpaka mbingu ya saba. Lakini vile vile imekuja hadithi nyingine ya kuonyesha idadi yao ilivyokuwa kubwa. Imekuja hadithi fi Sahihi Muslim, hadithi ya Abdullah qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yu'ta bi jahannam yawm alqiyama la 70,000 zimam, italetwa jahannam siku ya kiyama ina nyororo 70,000. Ma kulli zimamin 70,000 malakin yajrunaha, na kila mnyororo mmoja umekamatwa na malaika 70,000. Subhanallah. Khalqun hail, kiumbe kikubwa ambao ni jahannam, kimeumbwa na Allah jalla jalalu. Allah alipoumba jahannam siku ya kiyama, yuta inaletwa ina nyororo 70,000, nyororo 70,000. Kila mnyororo mmoja umeshikwa na malaika 70,000 wanaikokota. Hawa ni ile ambao wanasema kwamba wamepewa jukumu la kuikokota jahannam, kuileta sehemu husika. Wengine wapo na majukumu mengine. Malaika ni idadi kubwa sana. Ajaduhum la ya'lamuhum illa Allah, idadi yao hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile hata wanasema wanachuoni katika kauli ya Allah, khudhuhu faghullu thumma aljahima sallu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an fasulkuhu innahu kana la yu'minu billahi alazim. Khudhuhu faghullu, ikija amri ya khudhuhu faghullu, watasema, wanasema wanachuoni, mwanadamu atakuja kukusanyikiwa na malaika wengi, idadi ajua mwenyewe Mwenyezi Mungu Allah anajua idadi hiyo Allah peke yake. Kwa nini? Kila mmoja anaona amri ile inamuhusu. Huyo ambaye kafanya uasi mchukueni, alafu mumfunge pingu. Malaika waliokuwa pale watahisi kila mmoja akapewa jukumu lile. Khudhuhu faghullu, wanasema wanawazuoni, utakuja kukamatwa na malaika, idadi anayojua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kingine cha kuonyesha idadi ya malaika sio ndogo, ni idadi kubwa sana, ni pale tunavyoona katika baadhi ya ukipeleleza, mwanadamu mmoja tu ana idadi ya malaika waliokuwa nao. Malaika kuna yule ambaye ameshughulishwa na nutfa, na mbegu ya uzazi, yule ni malaika. Lakini kuna malakani likitabati al-amal, kuna malaika wawili wanaoandika matendo kila insan, wa malaika ambao lihifdhihi, mwanadamu ana malaika ambao wakumkinga, wa qarinu malaki, na kuna rafiki katika malaika lihidayati wa irshadi, ambaye anamuongoza na mengineo. Kwa hiyo ikiwa kila mwanadamu mmoja ana malaika karibu watatu, bali pia hawa wengine wanaokuja wanapishana. Hii ni ishara ya wazi kwamba malaika ni kubwa sana, na acha wale wengine ambao wako mbinguni. Akhi almushahid wa ukhti mushahida, sehemu kubwa sana tazungumzia adadi almalaika, idadi ya malaika. Idadi hii ambayo ilikuwa ni idadi ya kufadhaisha sana. Ndugu yangu mtazamaji, katika baadhi ya mambo ambayo ni ya kushangaza sana, vipi malakul mauti anaweza kuzitoa roho hizi za viumbe kwa wakati mmoja, masafa ya mbali? Watu wengi wanajiuliza, je, wako wangapi? Je, malakul mauti yuko peke yake, ana wasaidizi? Haya biidhnillahi taala tutayagusa kwenye kipindi chetu cha leo kama tulivyokuahidi ndugu yetu mtazamaji, lakini tutayataja vile vile katika kipindi kitakachofuata kuzungumzia amaluhum, matendo yao malaika, lakini vile vile na vyeo vyao. Kuna mambo mengine ambayo yanashangaza katika ulimwengu wa malaika. Munkari wa Nakiri, watu wanazikwa wakati mmoja duniani. Aliyekuwa China, aliyekuwa nchi za Kiarabu, aliyekuwa nchi za Kiafrika, kuna ziko mamilioni ya watu. Vipi Munkari wa Nakiri ni wao peke yao au kuna ambao wanawasaidia kuweza kulifanya hili? Kwa ujumla, ndugu yangu mtazamaji, ili jambo limekuwa jepesi sana katika zama zetu kulijibu, hasa ulimwengu wa teknoloji vile ulivyo. Angalia mtu alivyokuwa anaweza akawasha taa, inawezekana labda za Dar es Salaam kwa wakati mmoja, akifanya pap zikawaka zote. Hii ni ishara ya wazi kwamba hata malakul mauti Mwenyezi Mungu alivyomkunjia dunia yote iko kwake, iko hapa. Wewe mpaka usafiri ukate masafa kwenda eneo fulani. Allah malakul mauti amemfanya dunia kama vile ipo kwenye kiganja chake, hata ukiwa China, ukiwa wapi. Yani hana haja mpaka kufanyie safari kule uliko. Wanasema wanachuoni, mambo mengine ukiweza kuyatasawar, ukiangalia katika ulimwengu wetu, ulimwengu ulivyokuwa rahisi na kuweza kuwasha taa inawezekana za mji mzima kwa wakati mmoja na kuzizima kwa hivyo hivyo, basi na yeye pia ana uwezo wa kuweza kuwaua watu maeneo tofauti kwa wakati mmoja. Lakini Munkari wa Nakiri hivyo hivyo, na anaweza kumuuliza aliyezikwa hapa kwa wakati ule ule ambao anaulizwa yule kule kwa wakati ambao ndio huu. Haya ni mambo mengine, ni ghaibu, huwezi kuyatambua, unabidi uyafikishe na kuweza kuyabeba kama vile alivyosema Mtume wa Mwenyezi Mungu na walivyosema wanawazuoni kwamba amerua kama jaati, yapitisheni vile yalivyokuja. Lakini wanasema ulama rahmatullahi alaihim kwamba malakul mauti an awan, ana wasaidizi, lakini mwenye kuwa na mubashara ya kufanya tendo la kutoa roho ni malakul mauti, lakini wasaidizi katika ambao anao wapo, bali mpaka baadhi ya wanachuoni wakasema ana wasaidizi karibu 8 katika malaika, na mpaka wanakhtalifiana wanawazuoni rahmatullah alayhim, je, kama itakuwa kabla hujafa, afwa kabla haujamuona malakul mauti ukaona wasaidizi wake, je, hili litakuwa ni sababu ya wewe ukafanya tauba Allah kukusamehe, au mpaka umuone malakul mauti ndio milango ya tauba inakuwa imefungwa? Hili likaweza kuzungumzwa kwamba mwanadamu anapokuwa amemuona malakul mauti, basi hapa tayari inafikia kwamba tauba imefungwa. Lakini kabla ya hapo mwanadamu anaweza akatubia, kwamba rusulan, kwamba Mwenyezi Mungu ametuma mitume ambao wanakuweza kukufisheni nyinyi. Wanasema rusulan ni idadi kwamba malakul mauti ana wasaidizi ambao wanamsaidia kuweza kutoa roho za viumbe, lakini ambaye anafanya mubashara kumalizia tendo la kutoa roho ni malakul mauti. Akhi wa ukhti almushahid, tutazungumzia Baadhi ya vitu ambavyo inaonekana kama vile haviwezekani. Kingine, idha mata al-insanu fil bahr wa akalahu al-asmak, yule ambaye amekufa baharini akaliwa na samaki au kiumbe mwingine aliyeweza kuingia akafa katika sura mpaka mwili wake, vipi roho yake ataweza kuulizwa vipi na munkari wa nakiri? Haya mambo yanawezekana, yanawezekana kwa sababu kinachotazamwa sio mwili, kinachotazamwa ni mwanadamu, roho yake. Kinachoadhibiwa ni roho na sio mwili, tofauti na ulimwengu wa kidunia. Ndugu yangu mtazamaji, tuchukue mapumziko mafupi, thumma naudu insha Allah.
Kweli moyoni sina raha, umia ninateseka kweli moyoni sina
Mujaddada uhayikum bi tahiyya islamia alkhalida, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kwenda mapumziko mafupi, tulikuwa kwenye kipindi cha ulimwengu wa malaika, na ilikuwa tunazungumzia katika ulimwengu wa malaika kwamba viumbe hawa ni viumbe, ulimwengu wao umejaa siri nyingi sana, na ilikuwa tuna sehemu kubwa ya kuzungumzia idadi. Nani anayejua idadi ya malaika? Tukasema ni idadi kubwa sana ya hawa viumbe, idadi yao ni kubwa. Na hivyo hivyo taka tujifunze nini tunajifunza katika ulimwengu wa malaika. Nini tunajifunza katika ulimwengu wa malaika na idadi yao kubwa hii ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kuumba. Kwanza, katika baadhi ya mambo ambayo ni ya maajabu kabisa Mwenyezi Mungu kuumba idadi kubwa ambayo wewe unajifunza nini? Maanake wewe hata ukiwa mwasi humpunguzii Mwenyezi Mungu chochote. Kuna viumbe wana idadi kubwa zaidi ya binadamu na majini kwa maradufu, lakini wanafanya taa usiku na mchana. Allahu akbar! Kwale wewe ukijitoa katika kufanya taa, hasara ni kwako, lakini sio kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe mwenyewe ndio unapata hasara. Kwa hiyo kuna viumbe yusabbihuna al-laila wan-nahar, wanamsabbih Mwenyezi Mungu usiku na mchana, idadi yake kubwa. Nyinyi watu wawili watatu, uchafu mnaofanya haumpunguzi Mwenyezi Mungu chochote. Walidhalika qala Allah subhanahu wa ta'ala tabaraka wa ta'ala katika hadithi al-Qudsi, ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa rajulin wahidin minkum ma zada dhalika min mulki shay'an. Enyi waja wangu, lau kama ingekuwa wa mwanzo wenu na wa mwisho wenu, majini na watu, wangekuwa katika ucha Mungu kama vile moyo wa mtu mmoja, nyote ni wa mwanzo na wa mwisho, watu na majini, msingenzidishia ufalme wangu na chochote. Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala tena, ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa dhalika min mulki shay'an. Enyi waja wangu, leo ingekuwa wa mwanzo na wa mwisho, majini na watu wote walikuwa wachafu, wasingenipunguzia mimi chochote katika ufalme wangu. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, katika jambo ambalo ni kubwa, hii idadi inayomtii Mwenyezi Mungu, wewe mpunguzie Mwenyezi Mungu chochote, bali hata mkiwa idadi kubwa Allah hamumwongezei chochote. Kwa mfano ambao umeutaja mwenyewe Allah katika hadithi al-Qudsi, hadithi ambayo ameisimulia Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi tabaraka wa Ta'ala. Na hili ndio tunapata kujifunza, tunakujifunza namna gani mtu atakiwa awe, kujifunza hii idadi kubwa ambayo ilikuwepo. Katika jambo la pili kubwa tunajifunza nini katika kuzungumzia alamul malaika? Mimi mara nyingi nasema kwamba Allah alivyowapa majukumu akawapa power. Malakul maut ambao hakuna kiumbe katika jababira ambaye anayeweza akajikinga na malakul maut. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, waambie atakuvisheni malakul maut ambaye amewakilishwa na nyinyi. La yastadhin ala abwabil muluk wasalatin, hata kiidhini kwenye nyumba za watawala. Mna askari, mna makamera, mna mambwa, mna kila kitu.
Lakini anakuja na anakuja kuchomoa roho. Saa nyingine uko hospitali na madaktari bingwa, lakini Allah alipompa majukumu, alipowapa majukumu malaika kawapa na power ambayo huwezi kuijua vile vile katika ukubwa wake. Power tunaizungumza kama tulivyokuwa tunajibu, vipi malakul mauti anakufa mtu Tanzania saa 5 kamili? Inawezekana muda huo huo unasikia amekufa mtu China, hata sekunde mtofauti, anauaje? Kafikaje huko? Jamani, hii inaonekana tunaweza kujizungumzia alamul ghaibi, Mwenyezi Mungu alivyokuwa amejalia. Kuna baadhi ya vitu akili ya mwanadamu haifiki, na ndio maana kuna baadhi ya maneno amesema Imamu Dhahabi katika mambo ya ghaib, zimeteleza nyayo nyingi sana. Kwa hiyo akatoa msemo akasema, minallahi al-amru wa ala rasuli al-balaghu alaina at-taslim. Allah ni kuamrisha yeye, sisi na sisi ni kutekeleza. Minallahi al-amru wa ala rasuli al-balagh, Allah yeye atakuwa jambo lake ni kufikisha, ni kuamrisha, na mtume wa Mwenyezi Mungu yeye ni kufikisha, sisi ni kubeba na kujisalimisha. Kuna baadhi ya mambo akili zetu hazifiki. Kila utakofanya ni mtu wa falsafa, akili zako haziwezi, kwa sababu ulimwengu vile ulivyoumbwa wewe, ni lazima ukitaka kuondoka sehemu mpaka sehemu fulani uchukue muda. Malakul mauti sio hivyo kwake. Ulimwengu kama upo kwenye kiganja chake, bali inawezekana akrabu min dhalik, inawezekana kafanyiwa wepesi, kapewa power kuliko hata hivi ninavyozungumza mimi. Mambo ya ghaibu mengine tutakiwa tuyapitishe hivyo hivyo, kama qala Allahu ta'ala, alladhina yu'minuna bilghaib, wanaamini mambo ambayo yamejificha, kwa sababu akili inakwenda mpaka inakuwa haiwezi kuvuka mipaka yake. Kwa hiyo katika mambo tunajifunza katika huu ulimwengu, kuna baadhi ya mambo akili zetu haziwezi kufika. Ni lazima imanu bil malaika, katika zile nguzo sita za imani, kuamini malaika wapo na majukumu yao yalivyokuwa mazito, mengine yanatatiza, lakini yanaweza kufanyika. Katika jambo ambalo tunaweza kujifunza katika kipindi cha alamul malaikatul abrar, malaika tumeona kwamba ni wengi, lakini kuna ambao wanakuwa ni walinzi wa kumlinda binadamu, lakini kuna malaika ambao wanakukumbusha, wanakuongoza mpaka sema nilikuwa na roho mbili, nifanye nisifanye. Hii yote huyu malaika mpende. Mpende malaika ambaye uliona kwamba Mwenyezi Mungu amemuumba akakufanya, anakuelekeza katika mambo ya khairi. Bali mpaka imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati unataka kulala kuna kuwa na ushindani baina ya malaika ambaye hivi lala umtaje Allah, shetani akamwambia usimtaje Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukimtaja Allah basi malaika anabaki, shetani anakimbia, na usipomtaja Allah malaika anaondoka, unabaki na shetani. Kwa hiyo katika jambo kubwa ambalo lilikuwa nalo ni mwanadamu kuweza kuona kwamba ana hafadha minal malaika, ana viumbe asiyowaona wanamkinga na mambo mbalimbali ambayo we mwenyewe huwezi kuyaona, lakini wao wanayaona, na Mwenyezi Mungu amewapa pawa za ajabu za kuondolea shida mbalimbali. Ndugu yangu mtazamaji, bila shaka hizi faida zinaonekana kila zikiongezeka zinapelekea sisi kuwapenda viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi unajua kwamba malaika siku ukiumwa wanakuandikia mazuri yale ambayo unaoyafanya wakati mzima, kwamba huyu ulikuwa anafanya kitu kadhaa muda huu, anakuandikia kama vile ulikuwa umzima unavyoyafanya, na yote ni rahma kwamba kafungwa na Allah, lakini ujira bado unaendelea kama vile umzima unayafanya yale matendo. Hii yote ni ishara njema ya hawa viumbe na sisi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, wakati unatukimbia sana, lakini katika sehemu ambayo ni kubwa sana hii idadi, siwezi kukutajia majina yote ya malaika, lakini biidhnillahi taala kipindi kitakachofuata tazungumzia majina ya malaika, jina moja baada ya jingine. Huyu malaika huyu ana jina gani na jukumu lake ni lipi? Tawataja biidhnillahi taala kwa taratibu. Inawezekana tutachukua vipindi viwili sababu majina yao ni mengi, lakini sitaweza kuwataja wote kwa sababu hata wengine majina yao hayajulikani, hata wengine kazi zao hazijulikani, Lakini wapo malaika kazi zao zinajulikana na majina yao. Hao ndio biidhnillahi taala tutawataja, inawezekana vipindi viwili au kipindi kimoja, kwa kuweza kuwakunja kunja sana ili uweze kufaidika. Na hapa ndani yake ndio tutaona vile vile hata zile nafasi zao na vyeo, nyota zao katika lugha ya kiaskari. Huyu kiumbe nani ambaye ni top zaidi kuliko mwingine na ana majukumu gani? Lakini hivyo hivyo ndio tutakuja kuzungumzia hii kipindi kitakachofuata. Wale waliokuwa wanamchukia Jibril, wanamchukia Mikail, kwa nini wanachukia hawa? Je, hizi chuki zao ni za sawa au la? Haya tutaweza kuyajibu biidhnillahi taala kwenye kipindi kitakachofuata. Wallahi ndugu yangu mtazamaji, ulimwengu ni ulimwengu mzuri, ulimwengu umejaa siri mbalimbali, tuna haja tuweze kusoma ili tuweze kujiweka vizuri. Mimi nimefurahi sana, naomba tukutane kwenye kipindi kijacho. Wala liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kweli moyoni sina.